Tumsifuni Yesu Kristo. Kristo. Mgeukie mwenzako mwambie you look so good. Mwambie pia happy anniversary. Wapendwa taifa la Mungu, katika Dominika hii ya 14 ya mwaka B wa Kanisa, tunayo furaha kubwa sana katika parokia yetu ya Maria De Mattias, pia tunapoadhimisha miaka 10 tangu tumesimama kama parokia. Nilikuwa najaribu kuiweka hii miaka 10 katika miaka 150 ya Ukristo katika Afrika Mashariki. Nikachukua ile miaka 100 ya kwanza ya Ukristo kama uwepo wa Kristo anayepita, anayepenya katika tamaduni zetu za Kiafrika. Kristo anayeanza kutembea katika mitaa na kona za ardhi ya Tanzania kuelekea katika Afrika Mashariki na Kati. Baada ya hapo nikatenga miaka 50 kanisa liliposimama kama jumuiya ndogo ndogo, na katika miaka hiyo 50 nikajumlisha sasa miaka 10 ya parokia Maria De Mattias kama sehemu ya haya matunda ya miaka 50 ya Ukristo katika jumuiya ndogo ndogo, katika ule msingi wa familia za jumuiya ndogo ndogo. Nichukue nafasi hii kwa namna ya pekee sana kuwapongeza sana kwa hii miaka 10. Nilitamani ningeona hapo watoto wenye miaka 10 10 hapo wamejipanga mbele, lakini hope wapo. Amina. Maana yake ni watoto waliozaliwa hapa katika hii ardhi kama sehemu ya familia na kanisa la Mungu. Ukiulizwa hapa mwanaparokia De Mattias leo, sifa kuu tatu za parokia yako utataja zipi? Hili linaweza likawa ni swali gumu kwa wengi, na kwa kuwa hapa hatuko darasani kuulizana maswali, yatatoka majibu ya ajabu mno. Ukiulizwa sifa kuu tatu katika kipindi hiki cha miaka 10 ya parokia ni zipi? Majibu yatatofautiana. Lakini mimi nikiongozwa pia na masomo ya leo, hasa somo la kwanza, wito wa nabii Yeremia kuteuliwa, kuchaguliwa na Mungu kwa ajili ya kuwa nabii kati ya mataifa, kati ya watu, wito ambao aliona hakika hakustahili kwa sababu alikuwa ni bubu, kwa sababu alikuwa hana kauli, kwa sababu alikuwa hana ujumbe wa Mungu. Hakuna anayeteuliwa na kuwekwa kati ya watu wa Mungu kama hajatumwa na Mungu kusimama katika kusudi lililo sahihi. Nabii Yeremia katika zile sababu zake msingi, Bwana alimwambia hapana, mimi nitaweka neno langu katika kinywa chako. Si wewe utakayekuwa ukiongea, bali ni mimi nitakayekuwa nikiongea mahali pako. Nabii anatwaliwa kati ya watu, si kwa mastahili ya utakatifu, somo la pili, wala si kwa mastahili ya ukamilifu wake, bali kwa sababu ni kusudi la Mungu wakati huo kusimama mahali hapo. Kwa kutambua hilo, Yeremia aliruhusu Mungu achukue nafasi katika mwili wake ulio dhaifu, katika kusimama na kusimamia kusudi jema la Mungu. Na kweli Nabii Yeremia pamoja na Isaya na Ezekieli wakawa ni wale wanaobeba makusudi makubwa na mapana ya ufalme wa Mungu kwa taifa la Israeli. Na ni kipindi ambacho pia walibeba, walijinafsisha ile kauli ya Mungu aliye mkali, anayekemea mabaya na maovu katika jamii inayomzunguka. Nasi licha ya kuwa tumekulia kutoka sehemu mbalimbali, miaka hii 10 tunayoiadhimisha siku hii ya leo imekuwa ni miaka ya unabii kati yetu, kwa kuwa kila mmoja anaitwa katika utakatifu, na muwe watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Hakuna kusudi lingine jema la ziada la Mkristo kuwa hapo ulipo kama si kuwa mtakatifu. Maana yake jibidiishe kila siku, kila saa kufanana na uso wa Mungu tunaotafuta. Zaburi ya 63 tuliyoiimba siku ya leo. Bwana, nitaamka asubuhi na mapema kuutafuta uso wako. Katika miaka hii 10 imekuwa ni miaka kila siku, kila saa kuutafuta uso wa Mungu. Na ndio maana nikauliza leo unapoadhimisha miaka 10, ukiulizwa tabia tatu au vitambulisho vitatu vya parokia yako leo hapa ni vipi, tunaweza tukatofautishana sana majibu yetu. Lakini jibu la kwanza ni kwamba tumekuwa mahali ambapo Mungu amemweka mtumishi wake, amemweka kuhani wake kama mwalimu wa neno la Mungu, mhudumu wa masakramenti na mjenzi wa jumuiya. Mhudumu wa neno la Mungu, mhudumu wa masakramenti na mjenzi wa jumuiya. Swali ambalo lipaswa kujibu labda niwape desa. Desa nafikiri nalifahamu, unapewa hujui mtihani ni wa aina gani, lakini unapewa bwana, maswali yatakuwa ni haya. Ukiulizwa leo na miaka 10 kama parokia, nimekuwa na mchungaji mwema, mhudumu wa masakramenti na mjenzi wa jumuiya yangu. Huu ni utambulisho mzuri sana katika parokia yako. Labda kwa kuongezea ambayo angeweza kuwa ni majibu ya wengi, parokia yako ikoje? Parokia yangu ni nzuri, tuko vizuri. Amina. Haya ndio majibu ambayo wengi watu tunapendaga kusema. Parokia ni kwenu ikoje? Hapa tuko vizuri. Pakoje? Hapa pako vizuri tu. Lakini niwahakikishie, katika parokia nyingi za jimbo la Dar es Salaam, hapa ni mahali ambapo pia kwa namna ya pekee pana mvuto wa kipekee. Hongereni sana. Kweli kuna parokia tunajenga, lakini tunatafutana tafutana. Yaani ukiingia parokia unasema unaanza kutafuta vitu. Mna parokia ambayo imejengwa na jumuiya, lakini chini ya usimamizi wa kuhani ambaye Bwana amemweka hapa katika ushirika, katika huduma ya neno na katika masakramenti. Tumwombe Mungu hii karama aliyowapatia ya moyo wa ushirika idumu na mzidi kutuambukiza sehemu nyingine ambako tunakuwa zaidi. Katika somo la pili linasisitiza zaidi juu ya utakatifu. Utakatifu ni tabia ya Mungu, lakini pia ni asili ya Mungu.
Na ni takwa la Mungu kwamba kila mmoja awe mtakatifu. Maana yake ajibidiishe kufanana na Mungu. Katika miaka hii 10 tunaweza tukajivunia maeneo gani ambayo utakatifu umekuwa kweli ni tunu. Lakini kabla ya kuendelea mbele, nipigie mstari kwamba utakatifu ni darasa la kila mmoja, ni njia ya kila mmoja, lakini tukitembea pia katika ushirika wa kanisa linalosafiri, kanisa linalofurahi, lakini pia kanisa linaloteseka katika nyakati mbalimbali. Tunu mojawapo ya utakatifu katika maisha binafsi na jumuiya ni kukutana hakika na mahitaji ya wale walio hawawezi, mahitaji ya maanawimu, ili neno la Kiebrania kuelezea wale maskini, kwa sababu fukara ni yule tajiri mwenye uwezo wa kutoa daima na hapungukiwi. Kwa hiyo kushiriki utakatifu katika kugusa maisha ya maskini walio katika jumuiya zetu, katika kanda zetu na familia zetu, ili kuufuta ule uso wa Mungu unaoteseka katika njaa na kiu. Nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkanipa maji, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa na mashaka mkaniondolea kwa kuniletea ufahamu. Ndugu zangu, tukijibidisha katika maeneo hayo pia, baada ya hii miaka 10 pia tutazidi kusonga mbele katika kuelekea ule utakatifu. Katika somo la Injili tumesikia Yohane anatuletea simulizi la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo na mashahidi wakuu wawili, Maria Magdalena na Mariamu. Hawa walikuwa ni ndugu ambao pia walikuwa na urafiki wa karibu sana wakati Yesu akiwa katika ile hali ya mwili. Na tunafahamu pia kati ya hao Magdalena alikuwa ameguswa na Yesu na kuondolewa pepo saba waliokuwa wamemfisha, pepo saba waliokuwa wamekamata maisha yake. Mababa wa kanisa wanatufundisha ukiwa na pepo saba, maana yake unakosa tunu saba au mapaji saba ya Roho Mtakatifu hayafanyi kazi katika maisha yako. Maria Magdalena aliporudishiwa yale mapaji saba, hakika akawa mtu wa kwanza pia kutunukiwa heshima ya mwili mtukufu wa Kristo aliyefufuka. Hii haikuwa kwa Petro wala Yohane au mtume yeyote kati ya wale 11 kiacha Yuda aliyepata kibali cha kwanza cha kumwona Kristo katika hali ya utukufu isipokuwa Maria Magdalena. Kwa namna moja, Maria Magdalena aliutafuta uso wa Yesu, Zaburi ya 63 tuliyoimba siku ya leo. Bwana, uso wako ninautafuta asubuhi na mapema. Pilikapilika zetu za maisha ya kila siku, hata kati ya wingi wa majukumu ya Kaisari, basi tumpe Mungu nafasi ya kipaumbele, hasa kujibidiisha katika kuyatakatifuza malimwengu, ofisi zetu, kazi zetu, huduma zetu, na kufanya kwa Kristo au kwa kanisa yale yatupasayo kama zaka pamoja na michango mingine mbalimbali inayoendeleza majukumu ya ufalme wa mbinguni. Katika hilo mimi binafsi kama kiongozi nimeshuhudia mnajitahidi kweli kweli kutimiza wajibu wenu katika jimbo na hata katika parokia yenu. Kwa hilo mwinulieni Mungu sifa na makofi mengi ya kutosha. Lakini ili haya yote yaweze kuwa jinsi yalivyo, lazima turudi katika zile sifa kuu tatu. Kuna nabii amesimamishwa kati yenu, mwalimu wa neno la Mungu, mhudumu wa masakramenti na mjenzi wa jumuiya. Na hili ndilo litakalowatofautisha na Wazo, litakalowatofautisha na Bunju, litakalowatofautisha na Tegeta. Hapa kuna paroko wa Tegeta. Baba, hawa ni wajukuu au? Nafikiri hawa ni wajukuu. Ni wajukuu. Kwa hiyo leo tumetembelewa kwa namna pekee pia na babu. Amina. Asante sana Father Kisima, lakini pia tumuombee sana afya yake. Amekuwa na changamoto ya afya hapa na pale, lakini kwa mastahili ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo mwezi huu wa 7 kanisa limeutenga kwa ajili ya kuiheshimu sana hii damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, imjalie uponyaji. Maria Magdalena ni shuhuda aliyemuona Kristo. Hauwezi ukatenda kazi za Mungu kama hajakuonyesha uso wake. Sasa uso umebaki katika ile beatific, tunasema ile mbingu mpya, ile hali ya utukufu, tunaweza kuona uso wa Mungu. Walau basi sehemu mojawapo ya mwili wa Mungu au asili ya Mungu iliyotugusa ni sababu ya kufanyika mashahidi na wafuasi wa kweli wa Mungu kama watoto, lakini katika Kristo kama kiongozi na mchungaji kupitia nafsi za makuhani kwa nyakati zetu. Moja ni ya misa nimeombea pia kwa ajili ya miito na utakatifuzi wa familia zetu ambazo kwa nyakati za leo bado zinaendelea kuwa ni msingi na chemchemi ya miito mitakatifu. Licha ya changamoto mbalimbali tunazopitia, licha ya migogoro mingi ya familia tunayokutana nayo, licha ya mahakama zetu za kiraia na za kanisa kujaa migogoro ya kutangua ndoa, bado kusudi la mume na mke linabaki ni kusudi la Mungu kwa ajili ya utakatifu wa familia. Hilo kwa nyakati zetu wazazi tuliopo hapa ni wajibu wetu kumlilia Mungu, hata kama tumebaki wachache katika njia kuu. Wale walio katika njia ndogo tuungane njia moja, basi twende njia moja. Au mnasemaje jamani? Maana kuna mtu mmoja siku moja alikuwa anahubiri anasema nini? Ili ujenge barabara nzuri ya lami, michepuko ni ya lazima. Sasa yani naomba nilieleze hilo vizuri sasa. Barabara zote nzuri zinazojengwa lazima zijengwe zile za ziada ili kupisha ufanisi wa nini? Wa ile barabara kuamina. Sasa naomba tusielewane vibaya, maana watu tuna tabia ya kuelewa mabaya ndio nalifanya kuwa ajenda ya uelewa wote. Hii ni baada ya kusikiliza homilia kwamba ni lazima kujenga msingi wa barabara iliyo kuu ya utakatifu wa familia. Hiyo ndio ilikuwa msingi wa hiyo hotuba. Sasa unajua tena ukishaelewa msingi unasema lakini kwa nini tutafute kidogo na mfereji? Sio msingi, tafute mfereji. Kwa hiyo ilikuwa ni comment kwamba ili ujenge familia zilizo imara, yaani ujenge barabara, msingi mzuri wa familia, zile njia za kuchepuka kabla kuja kuingia kwenye njia kuu ni za lazima. So that was his comment. Hiyo ilikuwa ni comment yake. Familia zinapitia kipindi cha maumivu makubwa na ya kutisha, na hasa katika nyakati hizi ambazo utakatifu wa familia Umekuwa even voiceless, hauna sauti katika jamii. Hakuna serikali inayozaa, huu ni msemo wa wazi, lakini inaweza ikaweka sera zitakazokaribisha, zitakazolea familia, lakini pia inaweza isiwe kipaumbele chake kulea familia. Kwa hiyo ndiyo maana utakatifu wa familia lazima uanze na mbegu moja inayoota katika ardhi yenye rutuba ipasayo kwa ajili ya utakatifu wa familia. Na hapo ndipo tunaweza tukapata watakatifu kama Maria De Mattias wa nyakati zetu za leo. Huyu aliishi wa miaka 1800 huko, lakini wa nyakati zetu za leo watakaotambua pia njia mojawapo na kusudi la kukomboa ulimwengu ni kupiga magoti na kuabudu. Katika parokia hii tuna masista wadada wadogo, masista waabuduo damu azizi, ambao kupitia mwanzilishi wao aliona moja kati ya jitihada anazoweza kuzifanya katika kukomboa yale mazingira yaliyomzunguka ilikuwa ni kuanzisha kikundi cha watu watakaoiabudu na kuiheshimu damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumesoma katika somo la pili waraka wa Mtume Petro kwa watu wote, tumekombolewa kwa hili tone la damu ili ulimwengu uendelee kuwa hai. Vivyo hivyo kizazi cha waabuduo kupitia hili tone la damu kiendelee kuutakatifuza ulimwengu. Katika nyakati zetu tunashuhudia jinsi ambavyo shetani naye ameipamba hii anga kivyake. Wakati wanaoabudu huyu Kristo ni wachache, shetani ana multiply, anazidisha vizazi na kuzaa, na anapenyeza hii roho ya uharibifu hata katika misingi ya sera za kijamii ambazo sisi ni waathirika. Kunapokuwa na makongamano ya Ekaristi, wengi hatujitokezi. Kile juzi juzi hapo kulikuwa kuna kongamano la waganga wa kienyeji limefurika, kwa sababu tuko katika nchi huru. Anayeabudu shetani okay, anayemwabudu Mungu wa kweli okay, kila mtu na ibada yake. Hapo ni wakati wa Wakristo kuonyesha chapa ya mwana kondoo. Hapa parokiani mna eneo zuri sana la kuabudia Ekaristi Takatifu. Aliwahi kusema mwandishi mmoja wa kitabu cha Imitation of Christ, kumfuasa Kristo, akasema, sasa mfano ni utoe hapa. Kwa mfano huyu Yesu wa Ekaristi angekuwa hapa tu Mivumoni, hayupo dunia nzima, sehemu nyingine yote hayupo, hapo alipo hapo pangepaswa kuwa na mafuriko ya aina gani ya watu kwenda kuabudu? Leo tukisikia kuna vitambaa vina mafuta vina manukato nini, kusanyiko lililopo hapo, halo, kuna neno lilitaka nilitoke lakini naona limepotea lenyewe. Palipo na mafuta, palipo na vitambaa, palipo na keki, hapafananishwi na palipo na Kristo. Hili ni kazi na ni tafakari ya kina tunapaswa kuifanya kama Wakristo. Tumwombe Mungu sana katika nyakati hizi za ukengeufu wa imani, lakini pia wa kulinda vizazi vyetu, tuweze kuokoa hasa kizazi hiki cha watoto ambao kwa mengi wanaiga mifano yetu sisi tulio watu wazima. Tuanze kuisimamia imani katika familia zetu. Tuanze kuwa walimu, turudie lile darasa la awali, elimu msingi, elimu ya chekechea, elimu ya awali inapatikana katika msingi wa baba na mama wanaofundisha maadili yaliyo mema. Mtoto ajue hili ni baya na hili ni la kuepukwa. Ndivyo ambavyo Samueli alikuwa kati ya watoto waharibifu. Unapomweka mtoto wako na kuikabidhi familia yako kwa Bwana, hata akiishi katika ulimwengu uliojaa waharibifu wa aina yoyote, huo uharibifu hautampata, kwa sababu huyu mtoto atakuwa anatembea na kinga maalum isiyoonekana katika tabia, mwenendo na malezi na makuzi yake. Hilo ni jukumu letu sote kama wazazi, lakini pia ni jukumu letu pia kama wachungaji. Tumwombe sana Mungu atuepushe na haya yote tunapowarudia watakatifu wanaoturudisha katika heshima ya kuheshimu mwili mtakatifu sana wa Bwana wetu Yesu Kristo. Niliwahi kutembelea convent moja ya masista waabuduo katika jimbo la Napoli. Tangu miaka 1800 hawa na kuabudu masaa 24. Kile kibao wanachopokezana masista kila saa moja inapoisha, mmoja anaingia anaendelea na saa nyingine ya kuabudu. Kuna masaa 24 hivyo hivyo. Pale wanapopigia magoti, yani pamechimbika hivi kwenye ubao, kwa sababu daima pana friction, kuna watu wanaabudu tangu mwaka 1800. Leo Mkristo kupiga goti mbele ya Yesu wa Ekaristi, wengine tunaona ni usanii au ni ustaarabu. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa waabuduo masista toka mwaka 1800 kile kibao mpaka kimechimbika zile sehemu zinazoingia magoti. Nadhani mnanielewa. Kwa sababu kuna watu wametoa maisha yao kutetea na kuukomboa ulimwengu kwa kuabudu. Kama parokia tuna hiyo heshima, lakini pia tuna huo wito. Nawaombea sana mshikamano mlionao usiporomoke. Hata kama Father Edwin ikija ikitokea ameondoka, atakaye kuja muendane naye. Maana sema kuna limsemo fulani sema anayekuja endana naye vivyo hivyo. Atakayekuja sema. Ukipata nafasi ya kuwa na mtu amewafikisha mahali fulani pazuri, enendeni naye katika wema na fadhili hizo. Akija mwingine akasema hili tenti halifai, linapaswa huku ndio kugeuke hivi, kunako ndani kuwe juu. Anasema kama Petro alivyowaambia wale watesi, mimi sitamani kusulubiwa sawa sawa na Bwana wangu, mimi mnisulubu miguu juu kichwa chini. Tumsifu Yesu Kristo. Maendeleo ya kweli katika misingi ya jumuiya yanajengwa na umoja wa watu katika fikara, utajiri wa rasilimali za kiroho na mapaji mbalimbali katika kuendeleza ufalme wa Mungu. Tuwakumbuke pia wanaparokia wenzetu ambao Mungu alishawatwaa katika ardhi hii, basi wapumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.